Zaidi ya wafanyabiashara wapatao 300 kutoka kisiwani Pemba wameanza kutumia huduma ya lipa kwa simu iliyoanzishwa na mtandao wa Zantel nchini Tanzania, huku ikiwa zaidi ya wafanyabiashara wapatao 10,000 wameanza kutumia huduma hiyo ya mtandao tokea kuanzishwa kwake. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa huduma ya lipa kwa simu iliyofanyika huko Somaili Gombani Chake Chake Pemba, ulioshirikisha wafanyabiashara, mawakala na wateja wa Zantel, meneja masoko kutoka mtandao huo wa Zantel Rukia Idi Mtingwa amesema lengo la kuanzishwa huduma hiyo kwa wafanyabiashara utaweza kuwasaidia mambo mbalimbali ikiwemo kuwarahisishia kuhifadhi pesa zao kwa usalama zaidi.
Jina langu ni Rukia Idi Mtingwa, ni meneja masoko wa Zantel. Sisi tumeanzisha huduma hii ya lipa kwa simu kwa kurahisisha maisha kwa ajili ya watumiaji wetu wa Ezy Pesa, wateja wetu wa Zantel, na vile vile kuwapa usalama wa fedha na urahisi wa kupata biashara wafanya biashara ambao wamejiandikisha kwenye huduma hii ya lipa kwa simu. Usalama kwa sababu gani? Sasa hivi unaweza ukapokea kiasi chochote cha pesa ukaweka kwenye simu yako na we ukahamisha kutoka kwenye simu yako kwenda benki. Hakuna haja ile ya kutembea na mafurushi ya pesa mwendo mzima kutoka sehemu yako ya biashara mpaka benki. Chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo mtu anapolipa kwenye simu, anachukua bidhaa yake, wewe unafanya makusanyo kwenye simu yako, unaweza ukapeleka moja kwa moja pale ulipokaa saa yoyote wakati wote kwenda kwenye akaunti yako ya benki. Vile vile huduma hii kwa mfanyabiashara inamsaidia kuweza kuweka orodha ama rekodi ya mauzo yake ya biashara yake. Kwa hiyo ni rahisi kabisa mtu kuwa anafanya biashara, haendi popote, anaagiza, anatumia mtandao wake, anatumia simu yake kuweza kupokea malipo yake na hatimaye kutoa kuyapeleka benki ama kutoa kwa wakala. Kwa hiyo nia na madhumuni ya lipa kwa simu ni kurahisisha maisha kwa mtumiaji wa simu za mkononi, kwa mtumiaji wa Ezy Pesa, kwa mtumiaji wa Zantel, ima ni mtumiaji mnunuzi ama mtumiaji mfanyabiashara.
Kwa upande wake, meneja wa Zantel tawi la Pemba Saidi Masudi Ali na afisa programu wa mtandao huo wamesema lengo la huduma hiyo ni kurahisisha kupata huduma.
Mnunua huduma, mteja anapotaka kulipa, anachokatwa yeye anakatwa yale makato ya kampuni peke yake. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi katika zile tozo tunapotoa pesa kwa wakala, kuna tozo aina mbili, kuna ile tozo ya serikali, lakini pia kuna tozo ya kampuni.
Tuna faida nyingi ambazo tunaweza kuzipata katika huduma hii, kwa sababu inaweza kuondoa yule usumbufu wa change. Kwa mfano, umefika dukani, mteja anataka change, kuna wateja wengi ambao wanataka kulipia, ina maana uhangaike sasa. Kuna wengine ambao utawapoteza, wataondoka dukani waende kwingine, lakini ikiwekwa huduma ya lipa kwa simu, analipa, unapata amount yako ya pesa iko ile ile ambayo ipo. Najua kutakuwa kuna maswala mengi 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 kuhusu huduma ya Ezy Pesa ya lipa kwa simu, I mean. Na maswala hayo nategemea yatatoka kwenu, nipo hapa kwa ajili ya kuyajibu maswala hayo. Kutakuwa kuna kwa sasa hivi muamala wa mwanzo kabisa mteja wa lipa kwa simu akienda kutoa itakuwa ni free bila tozo, haijalishi anatoa kiasi gani. Kwa mfano mimi na milioni 500,000 nataka nikaitoe. Kwa hiyo muamala wa mwanzo kabisa ambao atautoa mteja ambaye ana huduma ya lipa kwa simu inakuwa ni free. Ukiachilia mbali ya kutakuwa hakuna tozo ya serikali, basi pia kutakuwa muamala wa mwanzo ambao anapatiwa kutoa itakuwa ni free, na hii itakuwa ni endelevu. Sio kwa sababu tunatangaza huduma, tunazindua huduma ndio itakuwa ipo kwa siku ile tu, hapana. Huduma itakuwa ni endelevu na itakuwa ni ya kuendelea mpaka tutapofika, kwa sababu tayari tunaingia katika mfumo wa kidijitali. Hatutaji kubeba pesa mkononi. Hizi pesa ndio ambayo tutakuwa tuko nayo kwa sasa hivi, na vile vile tunasema lipa kwa simu ni mpango mzima kwa sasa. Nifikirie kwa sasa hivi ni hayo tu, tutaendelea wakati wa muda wa maswala mtapatiwa, mtaniuliza na nitaweza kujibu maswala ambayo yatakuwepo.
Tayari kuna maswali ukafika. Karibu.
Nao baadhi ya wafanyabiashara kisiwani Pemba walioshiriki katika hafla ya uzinduzi huo walikuwa na haya ya kuuliza juu ya huduma hiyo ya kulipa kwa simu kutoka Zantel.
Sasa wafanyabiashara before Lipa Hapa wanafanya huduma yao na wana kodi za wakala na wana haijaathiri chochote kwamba mteja anaenda pale Anataka kulipa labda na cash au vipi.
Elimu imekuwa ndogo, kwa hiyo tungeomba wahusika wahakikisha katika namna moja ama nyingine kuweza kutoa elimu kwa wahusika wote ili wakaweza kuelewa nini neno la lipa kwa simu.
Kwa nini mfano wateja wa Airtel, Vodacom na Halotel naona nimeingia hapa, yaani wakiingia kwenye ile menu hamna access yoyote inayoonyesha kwamba yani kwenye lipia na
Hapa inakuwaje? Sawa, hilo ni swala la IT tutalichukua.
Kwa upande wake, mmoja kati ya wafanyabiashara kutoka wilaya Wete kwa Kaskazini Pemba, Abdullahi Ali Hamadi, ameelezea faida alizopata baada ya kuanza kutumia huduma hiyo ya lipa kwa simu.
Nimeona faida zake, kwa sababu faida ya kwanza ambayo nimeiona ni kuongezeka kwa wateja wangu, kwa sababu kuna mzazi anataka huduma kutoka kwangu, lakini hawezi kufika na hawezi kumpatia simu mtoto wake, ama hawezi kumpatia pesa mtoto wake kuja kwangu kununua ile huduma. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake, anachukua namba yangu alipa hapa, anauliza huduma hii ni kiasi gani, then anamtuma mtoto wake tu, nenda kanichukulie bidhaa gani.
Nikiripoti kutoka hapa Gombani Chake Chake Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili Jicho Letu TV.
Makame, hebu nisikiliza, weka lipa namba ya Ezy Pesa yapokea pesa kutoka Zantel na mitandao mingine. Wateja wakija kwako ni dwa dwa, wamaliza.
Ezy Pesa, hatubagui, hatuchagui. Ewe mfanyabiashara, jisajili leo ili wateja wako waweze lipa kwa simu kutoka Zantel au mitandao mingine.